Karibu tena tuianze movie yetu hii hapa kali sana. Bwana, huyu mzee ni mfalme katika kijiji hiki hapa, lakini wakati amelala inaonekana kuna mtu fulani akawa na mkaba katika shingo yake, lakini na imani yalikuwa ni maono au ni ndoto tu ya mchana. Lakini ajabu, alipoamka kweli shingo yake inauma kama vile amekabwa. Ikabidi aite vijakazi. Walipofika hapa akamwambia, sikia, hebu nendeni mkaniitie mtoto wangu Oju mara moja, nataka niongee naye, hii sio kawaida. Basi baadaye ikabidi atulie zake hapa, mwanaye huyu hapa ambaye anaitwa Oju akafika sehemu hii akasema, nimekuja kuitikia wito wa mfalme, naomba unipatie maelekezo. Mzee ikabidi atoke kwenda kumuona kijana wake. Huyu ni mtoto wake kabisa wa kuzaliwa. Alipofika hapa akamwambia, sikia, unajua nafahamu unajua nini maana ya nguvu na ninajua jinsi ambavyo unaweza ukazitumia nguvu. Sasa nahitaji nikupatie kazi maalum, alafu baada ya hapo wewe ndio utaenda kuwa mtawala wa hiki kitu ambacho mimi nakimiliki. Chizi akabidi akubali, akasema bila shaka kabisa wewe nitafanya kile ambacho wewe utaniambia. Basi baadaye mchezi Oju anapita katika njia hii hapa, mwamba ni tolu kweli kweli, lakini wakati anafika hapa kuna binti mrembo anapita hapa anaitwa Sozi. Alipofika hapa akamsimamisha, akamwambia, we hebu simama kwanza, hivi ni mara ngapi nimekwambia ya kwamba nakuhitaji uwe mke wangu, alafu unanipita bila salamu? Haufahamu ya kwamba mimi ni mfalme mtarajiwa? Dada akasema ndio nafahamu, lakini mimi moyo wangu unampenda mwanamume mwingine, kwa hivyo sina hisia na wewe. Wakati naondoka, Chiza akamkamata akamwambia, sikia, utake nitakuoa na usitake nitakuoa, kwa sababu mimi ni mfalme na nitakapokuwa mfalme hauna mamlaka ya kuweza kukataa nini ambacho nakueleza. Bwana ikabidi amfinyefinye pale, dada akaachwa, alafu mchizi Oju anaondoka. Akawatazama sana, ni watu washari wanamiliki kwa nguvu kweli kweli. Basi baadaye yuko zake hapa ana mawazo, shangazi yake anatoka, ikabidi amuulize una tatizo gani? Dada akasema kiukweli, mwana wa mfalme ananilazimisha niwe naye katika mahusiano, kitu ambacho mimi sitakiweza hata siku moja. Mimi niko na ndoto nyingine na niko na mwanamume mwingine ambaye namfikiria. Sasa hii itawezekanaje? Shangazi akamwambia, sikia mwanangu, unajua hapa kijijini tunatii amri ya kifalme, kwa hivyo inatakiwa uwe makini sana na huo msimamo wako usije ukaleta matatizo. Ni hatari. Lakini leo mfalme yuko zake hapa, anampatia oda kijana wake, anaambia sikia, kuna mfalme wa kijiji cha pili, tunatakiwa tukamfanyie mauaji ili mradi tuweze kumiliki kijiji hiko, na wewe ndio mfanyaji wa kazi hiyo, unatakiwa uende ukakate kichwa chake mara moja. Ni hatari. Lakini kabla ya kuondoka ikabidi aletwe huku katika mizimu. Aliyemleta hapa ni mama yake mzazi kabisa. Mama akawaita hawa jamaa, akawa anaongelesha kwamba kijana wangu anaenda kufanya kazi nzito, kwa hivyo nahitaji muende mkamlinde. Basi mchezi kabidi aweke kidude fulani hapa kama ishara ya kupata nguvu kutoka katika mizimu hii. Baadaye ile mizimu ikaondoka. Bwana ni hatari. Lakini leo binti Suzi alikuwa na rafiki yake wanapita sehemu hii. Bahati mbaya njiani wakakutana na mfalme. Mfalme akamtazama sana binti Suzi akisema, mbona wewe binti mrembo hivi na sijawahi kukuona katika mazingira haya? Hebu niambie, bado uko na usichana wako? Dada akasema ndiyo, niko na usichana wangu, lakini kuna mwanamume pia namfikiria ndiyo wa kunioa. Akasema hebu sikiliza, mimi nakuhitaji leo. Bwana, hii ni ngumu. Mfalme ikabidi ambebe kwa nguvu bibie Suzi kwa sababu anamhitaji aende kumtumia kingono. Sijui lengo lake ni nini, lakini binti aliletwa katika himaya ya kifalme na mwisho wa siku akaingizwa ndani. Alipoingizwa mkewe akasema kila kitu iko sawa mfalme, kwa hivyo ngoja kwanza niende nikamwandae, alafu ndipo na wewe uje umuingilie. Inasemekana Suzi ni binti bikra, mke wake ameenda kumwandaa. Baadaye mzee na yeye anaingia moja kwa moja kufanya ushetani huo. Jioni binti anarudi nyumbani maskini, ameshatolewa bikra yake, maumivu makali kweli kweli. Lakini mbaya zaidi, aliyemtoa bikra hii ni mfalme. Hiko ndio kinamuumiza zaidi, sababu sio mwanamume ambaye anampenda katika moyo wake. Shangazi anafika hapa Anauliza, binti yangu, mbona hivyo, kuna nini? Dada ikabidi aseme ukweli, mfalme ameniingilia kwa nguvu. Shangazi akasema unasemaje? Akasema ndio hivyo, ameniharibia kila kitu. Je, nani atanioa katika hali hii? Bwana shangazi alikasirika sana kutokana na kile ambacho mfalme amekifanya. Ikabidi atoke moja kwa moja aende huko huko. Kafika na lalamika, asema hii haiwezekani, hata kama wewe ni mfalme, kwa nini hautendi haki? Mfalme gani ambao unawakandamiza wananchi wako? Bwana mfalme akasema, we unasemaje? Hakuna ambaye anapinga amri yangu, kwa hivyo mwanamke yeyote ninayemhitaji naweza kutembea naye. Akasema sawa, kwa nini sasa binti yangu, mbona wanawake wako wengi sana, kwa nini ukutafuta hao wengine? Akasema sikia, binti yako nina kazi naye maalum na ndio maana nimemtoa mimi msichana wake. Akasema hapana, kiukweli haujatenda haki. Akasema sikia, sio mambo ya haki hapa, hebu kamateni huyo mtu muondoe mara moja. Bwana ni hatari. Baadaye dada ikabidi aje kwa sababu shangazi yake hakumwona. Alipofika hapa akasema sikia, ukatili wako umepita kiasi. Akasema mbona unaongea na mimi kama nani? Yaani unakuja kunikolomea. Sasa sikia, kifupi, kama umekuja hapa tena leo nitakuingilia. Akasema sawa, niingilie, lakini unachokifanya sio haki na utalaaniwa. Bwana mzee ikabidi aite nguvu zake za kichawi. Baada ya kuita, binti akatulia kabisa, akawa anachezea maungo yake na kushikashika mwili wake bila hata ridhaa ya binti huyu maskini. Ni hatari. Akamwambia leo nitakutumia siku nzima, hebu mkamateni mpeleke katika kile chumba ambacho nitaenda kumtumia. Huyu mfalme anaongoza katika mazingira ambayo kikweli sio ya haki kabisa. Basi akawa anafurahia na kuita nguvu. Lakini leo shangazi na yule binti wakaitwa hapa, akamwambia sikia, binti yako nimemchagua aolewe na kijana wangu, na ndiyo maana nimeanza kumwingilia mimi. Mama anasema hii ni tamaduni yetu na mila, kwa hivyo binti lazima aingiliwe ndipo aolewe na kijana wetu. Kwa hivyo tumeshatimiza hilo na hakuna wa kupinga. Kwa hivyo binti huyo ataolewa na Oju. Bwana shangazi hajalipokea kwa uzuri hili, lakini ndio hivyo, watafanyaje? Kauli ya mfalme haipingwi. Basi Oju akarudi kutoka kule ambapo alikuwa ameenda. Alipofika hapa akaozeshwa rasmi. Mfalme anasema sasa nimewaunganisha, kuanzia sasa mtaenda kuishi kama mke na mume, mkaheshimiane, mkapendane. Mmeelewa? Ni ngumu, ni ngumu kweli kweli, lakini ikabidi bibie Suzi aje kuchukua vitu vyake moja kwa moja na kuweza kuondoka na mchizi Oju. Oju anampatia mkono ili mradi amsaidie nguo, lakini dada amekasirika sana kwa sababu hii sio ridhaa yake. Atafanyaje? Ajabu, jioni dada anakimbia kutoka katika chumba cha mchizi. Mwamba anaambia twende, nimekwambia hivi, twende ukanipatie tendo la ndoa. Wewe kwa sasa umeshakuwa mke wangu, kwa hivyo twende ukapanue miguu niweze kuingilia. Dada akasema hapana, mimi sitaki kuingiliwa na wewe. Akasema kwa nini hutaki? Twende haraka. Dada akaona isiwe kesi, hahitaji kabisa kuingiliwa na mchizi huyu, sababu tayari baba yake kashapita. Hiyo ni tabia gani? Ikabidi aje kwa shangazi yake akisema, jamani, mimi siwezi kulala na Oju, yaani nimeshindwa kabisa, babake kaniingilia juzi, hii inakuwaje iko hivi? Shangazi akamwambia, mwanangu, hapa tunatii masharti na amri ya mfalme, kwa hivyo inabidi tu uende. Bwana kidogo Oju anafika hapa. Alipofika akasema, we, ina maana wewe ndio unampatia kiburi binti yako, si ndio? Basi akawa anawatandika fimbo shangazi pamoja na binti yake. Sasa hii inasikitisha sana na ni hatari. Baadaye akambeba akampeleka katika mto huu, akamwambia leo nitakuogesha kwa nguvu, alafu ukitoka hapa naenda kukutumia. Lakini wakati anafanya hivyo, bwana, kuna miujiza ya mawimbi makubwa ya maji yanatokea hapa. Oju ikabidi akimbie. Lakini katika kando ya mto huu kuna mwamba huyu hapa anaitwa Hossein. Ametokea katika mto huu na haijulikani kama anahusika moja kwa moja katika koo hii ya kifalme au ikoje, lakini tutamfahamu. Amevaa nguo kama za malaika fulani hivi. Dada Suzi alikuwa hapa na mawazo sana. Basi taratibu Hossein akafika sehemu hii. Bwana dada anakuja kustuka akasema, naomba unisamehe sana, mimi sina hatia wala kosa lolote, please okoa maisha yangu. Chiza akamwambia, sikia, mimi sikuja hapa kwa ubaya. Dada ikabidi akimbie. Alidhani ni Oju Amekuja kumfuatilia, lakini akakimbia hadi kufika huku. Alipofika hapa, ajabu, akakutana naye tena. Ikabidi amuulize, ni wewe umefikaje fikaje hapa, na je, unanifahamu? Akasema, sikia, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukulinda. Akasema, kunilinda? Unajua matatizo yangu? Akasema, ndiyo, nafahamu matatizo yako wewe pamoja na shangazi yako, kwa hivyo nipo hapa kwa ajili ya kutoa msaada. Ikabidi amweleze, mimi ni binadamu wa kawaida tu, lakini Mwenyezi Mungu amenijalia nguvu za ziada kidogo. Oju anafika hapa, asema ina maana unanikimbia kwa sababu ya huyu mpumbavu, ndio? Kwa hivyo umekuja kwa mwanamume mwingine. Dada anajitetea, asema hapana, huyu si mfahamu. Akasema unamfahamu, sasa nitamuua. E bwana, ile anapiga panga. Kuna nguvu za ajabu mchizi Hussein amezitoa hapa. Mwisho wa siku akasepa. Hey, mwamba anakuja kuamka, anashangaa yule mtu ambaye alikuwa anaongea naye hayupo. Hasira zinampata kweli kweli, atafanyaje? Lakini baadaye Hussein tunamuona yupo katika mazingira haya, ni katika ile nyumba ya shangazi. Shangazi anakuja kutoka, anamuona kijana yuko hapa, ikabidi amuulize, wewe ni nani? Hebu niambie. Chizi akamgeukia akamwambia, mimi ni Hussein na nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada na imani unanifahamu. Shangazi akasema hapana, hebu niambie vizuri, wewe ni nani? Mimi sijakufahamu. Akasema mimi nina mahusiano na wewe, lakini nitakueleza kila kitu. Mahusiano ya Hussein na shangazi yakoje? Yote tutafahamu, lakini kwa upande huu mama yake Oju leo anafanya tambiko za mizimu ili mradi kuweza kumpatia mtoto wake nguvu zaidi. Alipofika dogo akamwambia, najua una hofu na hofu yako ni kumuona mtu mpya. Akasema, yaani yule binadamu sio wa kawaida, nilitaka nimpige lakini mwisho siku akapotea. Mama akamwambia, hata usijali, nitakupatia nguvu za ziada ambazo utaweza kumshinda mtu yoyote. Ni hatari. Lakini aliporudi jioni akawa anaendelea kumtesa sana bibie Suzi. Suzi analia kweli kweli, lakini wakati anataka kumpiga, e bwana Hussein akatokea hapa akakamata mkono wake akamwambia, kuanzia sasa kama utampiga huyu binti basi nitakumaliza. E bwana, ili anataka kumkamata mwamba akapotea kimiujiza kweli kweli. Dada naye akasema, hii sio sehemu ya kukaa tena. Basi kwa upande huu kuna binti mrembo huyu hapa alikuwa anapita kidogo, kuna kivuli kimetokea. Ni nani? Ni mke wa mfalme. Dada anajitetea kweli kweli, asema naomba unisamehe, sina hatia. Shangazi au huyu mama akasema, sikiliza nikwambie, nahitaji nikutumie uweze kumdhuru mtu fulani. Binti akasema mimi niko tayari kwa chochote kile. Basi yule mke wa mfalme ikabidi amuingizie uchawi katika mwili wa huyu dada, alafu mwisho wa siku dada akapotea. Kitu gani anataka akifanye? Hey, wacha tuone. Leo Suzi alikuwa anataka kutoroka katika nyumba hii hapa ya Oju. Anasema kiukweli mimi sina amani tena kuendelea kukaa hapa na sitaweza kushiriki tendo na wewe. Akasema sikia, ina maana unaniacha kwa sababu ya yule kipumbavu, si ndio? Bwana ile anataka kumpiga. Hey, kidogo Hussein akatokea hapa. Chiza akasema ina maana ni wewe tena, ili anataka kumpiga na panga, akatupiwa kitu katika shingo yake, akawa na mkaba fulani hivi. Lakini bibi Suzi akawa anamwomba sana Hussein asije akamuua Oju kwa sababu atasababisha matatizo mazito sana. Mwisho wa siku wakapotea pamoja. Ni hatari, lakini leo Hussein yuko zake hapa. Ametulia chini, pembeni kuna kijakazi wake. Yule kijakazi anamwambia, nimekuletea tunda hili hapa, ni tamu sana, please naomba uweze kula. Basi Hussein kwa kuwa anamwamini huyu binti ikabidi ale, lakini kumbuka huyu binti ndio yule binti ambaye alipewa uchawi na mke wa mfalme. Baada ya kula tunda lile, ghafla akajikuta nguvu zake zote zimepotea. Alafu Oju anafika hapa, anaambia sikia, leo hauna nguvu yoyote na nitakubeba moja kwa moja nikupeleke kwa baba yangu. Basi baba huyu hapa anamsifia sana kijana wake, anasema nikuletea mtu ambaye amekuwa akitusumbua sana katika himaya yetu hii. Mzee akatazama akasema, sikia kijana, wewe umeingia katika mikono ambayo sio salama kabisa, haiwezekani ukamsumbua, hebu piga huyu. Wakati kijana anataka mpige kidogo, huyu mama anatokea hapa, asema jamani, msije mkamuua Huseni, huyu ni mtoto wangu kabisa wa kumzaa. Watu washangaa, inawezekanaje? Bwana, picha ikaja hivi, huyu dada ndio alibeba mimba ya Huseni, lakini hii mimba alipewa na mfalme. Ili kuficha siri ilibidi afukuzwe katika kijiji hiki. Basi dada akaenda kuzaa, na alipozaa mtoto ndio huyu hapa. Akasema kifupi, Huseni ni mwana wa mfalme, kwa maana ni mtoto wako kabisa. Ile mimba ambaye ulinifukuza naye, basi mtoto ndio huyu hapa, ila Mungu amempatia nguvu za ziada. Bwana mfalme anasema ina maana kwa hiko ambacho nakiongea ndio nitakuamini? Sikiliza, nitahitaji uchunguzi zaidi na nikabaini sio mtoto wangu, basi adhabu itaendelea pale pale. Lakini baadaye mzee ikabidi amfuate shangaze, akaambia kiukweli, maneno ambayo umeyaongea yamenichoma sana moyo wangu. Ni kweli nilikufukuza kipindi kile ukiwa na ujauzito na ile mimba ilikuwa ni ya kwangu. Basi kama mtoto ni huyu, mimi naomba nikiri ya kwamba sitamuua tena. Na anasema yule ni kakaangu mimi, kwa hivyo usije kumfanyia chochote kile. Mfalme amekiri ya kwamba Huseni ni mtoto wake. Kumbe siku ile angemuua basi kila kitu kingeharibika. Leo shangazi yuko hapa anasema sasa inabidi Huseni aweze kuondoka kwa sababu huyu mfalme anaweza akafanya kitu kingine kibaya juu yako. Unaona, unaweza ukatuletea matatizo sisi pia, inabidi uondoke. Chizi akasema sitaondoka hadi nihakikishe usalama wenu uko vizuri. Ni hatari, lakini huku mama amemkamata mwanaye akamwambia, sikia hapa, kama hatutamuua yule kijana Huseni, basi wewe hautakuwa mrithi wa kiti cha baba yako. Kwa hivyo leo nakupatia kisu hiki hapa, pindi ambapo tutakapokusanyika kwa ajili ya nyinyi kuweza kuwekwa pambano, basi wewe unatakiwa umuue moja kwa moja. Chizi akasema sawa, nimelipokea hilo, mimi lazima nimuue yule ili mradi niweze kurithi hiko kiti cha ufalme. Ni hatari. Leo ndiyo siku ya pambano. Anayeshinda pambano hili ndiyo atakayekuwa mrithi wa kiti cha mfalme, kwa sababu hawa wote ni watoto wa mfalme. Basi vita ikawa ni ngumu kweli kweli, kila mmoja anapambana, lakini ajabu, Oju aliangushwa chini kwa maana ameshindwa, na maana hiyo Huseni ndio atakuwa miliki na mrithi wa kiti cha kifalme. Anasema mimi sihitaji kiti kwa sasa, ninachohitaji dada yangu na shangazi yangu au mama wangu yule pale waweze kuwa salama. Bwana mchizi ikabidi achukue kile kisu. Bahati mbaya, badala ya kumchoma Hussein akaenda kumchoma baba yake. Yani mwisho wa dhambi siku zote huwa inakuwa ni mauti. Ndio hivyo, mzee akachomwa kisu na kijana wake. Mke wake yuko hapa anashangaa kweli kweli, lengo lao limefeli, maana ilikuwa lengo ni kumchoma Hussein ili Oju awe mrithi. Chizi naye akaona isiwe kesi, huyu Oju amefanya makosa mengi sana, hana nafasi tena ya kuendelea kuishi. Basi akavuta nguvu zake na kuweza kumwangamiza Oju kutokana na yote maovu ambayo ameyafanya. Hivyo yeye anaenda kuwa moja kwa moja mtawala na mfalme katika eneo hili lote. Bwana, movie yetu inaishia hapa, lakini mwisho wa movie hii basi na imani kuna funzo kubwa sana utakuwa umelipata. Funzo la kwanza, tuache kufanya ubaya, ubaya ambao unamtendea binadamu mwenzio, ukadhani ya kwamba wewe uko juu na una uwezo wa kufanya chochote kutokana na nguvu ambayo uko nayo. Basi fahamu ndugu yangu, ipo siku moja hizo nguvu zako hazitakuwa na kazi yoyote, bali kitakachokusaidia wewe ni utu wako. Kwa hivyo kama utatenda ubaya, malipo yake yatakuwa ni mabaya zaidi. Lakini funzo la pili, upendo haulazimishwi. Yaani sehemu yoyote ambayo ina upendo, basi kuna watu ambao walikuwa na utayari kabisa wa kuingia katika mapenzi hayo, wakaweka malengo, mikakati na mwisho wa siku wakaingia katika mahusiano. Kwa hivyo kama unamfuatilia mtu ukaona kabisa muonekano wake, matendo yake, maneno yake hakupendi, lakini wewe unaendelea kumlazimisha, basi acha kulazimisha upendo, kwa sababu upendo unakuja wenyewe na hauwezi ukaulazimisha hata siku moja. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii, Kuanzia mwanzo hadi hapo mwisho tunaikamilisha. Umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini kisha subscribe. Tukutane katika movie ijayo.